Billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ujumbe kutoka kwa Allahu subhanahu wa ta'ala kupitia wahy kwa shahidi wake Habibatullah Ruqayya binti Muhammad. Na ujumbe huu ni wa tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2024. Na ujumbe unasema kama ifuatavyo. Bismillahi rahmani rahim. Ruqayya anasema, ni Allah pekee anayejua jibu na mimi sijui chochote ummu. Tumuombe Allah. Ruqayya akauliza, ya Rabbi, ni kipi kilicho bora? Allah akajibu, ewe Ruqayya, maneno yangu ni ya juu, maneno kutoka kwa Mola wenu aliye juu kabisa, na hakuna yoyote atayeshusha maneno yangu. Hakuna anayeweza kupuuza wito wangu, sibadili aya zangu tukufu wala siwezi kuzidisha. Je, mnaamini aya zangu tukufu ikiwa mnasema maneno yangu si sahihi na wito wangu si sahihi? Je, mnaamini aya zangu za Qur'an? Humo mnaona sheria zangu ndani ya familia kwa mwanamke na mume, sheria za ndoa na mashahidi. Na mimi ni shahidi wa dhulma yenu kwa mtu mmoja na mwingine. Je, mnaamini aya zangu tukufu za Qur'an? Je, mume anayemcheka mkewe kwa kutembea kwenye njia yangu, kuondoa shirki katika ibada kwangu? Kumbukeni enyi waja wangu, katika zama za mwisho nashuhudia mbele ya shahidi wangu, na yeye anawasilisha wito wangu kwenu wote. Mrudi kwenye njia yangu kabla ya kuchelewa na milango kufungwa. Wale walio katika kundi la kulia wataokolewa, lakini wale walio katika kundi la kushoto hawatasalimika. Je, wanaweza kuokoka? Je, wanaweza kuokoa wake zao na watoto wao ikiwa wanatembea kwenye njia ya Dajjal? Nilipokujulisha kuhusu zama za mwisho na kukamilisha kazi kubwa kwa wito wangu, ikiwa mume anakataa na hakuchukua mema kutoka kwa wito wangu, hawezi kuokoa mkewe na watoto wake. Ruqayya akauliza, ya Allah, je, mke anayemtii mumewe na hachukui wito wako kwa sababu ya kumtii mumewe, je, atapata radhi zako ya Allah? Allah anajibu, ewe Ruqayya, je, unakumbuka jinsi ulivyojitenga na ndugu zako kwa sababu ulikuwa tofauti, na waliposikia ushuhuda wangu walikuwa na hofu na kile ulichofanya? Je, hawatachukuliwa na Dajjal ikiwa hawatabadilika? Je, unaweza kuokoa hata kama wewe ni mjumbe wa aya zangu? Hapana, wao ndio wafuasi wa Dajjal. Na je, unaweza kuokoka ikiwa utawasikiliza hata kama ni wazazi wako? Hapana Ruqayya, hutasalimika ikiwa unaogopa wanadamu. Endelea kumwomba Allah akuongozee mume wako ili apate mema kutoka kwangu, na nimebadilisha moyo wake ili akubali kile unachofanya katika njia yangu. Enyi waja wangu, sikilizeni wito wangu, achaneni na dhulma, chukueni njia ya wokovu, tembeeni kwenye njia ya Muhammad. Wale wasiotii wito wangu watakuwa wamepotea, wale wanaoendelea kudhulumu wapo kwenye njia ya Dajjal. Jitenge nao na uokoe nafsi yako, shikilia imara sheria zangu. Al-Baqara aya ya 5. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Maana yake hao ndio waliopata mwongozo kutoka kwa Mola wao na hao ndio waliofanikiwa. Amin ya Allah ya Samiu ya Bashir. Alhamdulillah. Ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika astaghith. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.